Tuko na Williams pamoja na mzee wa mashuka. Mambo vipi wazee?
Mambo sio poa, mimi kwa upande wangu.
Wote kwa pamoja.
Kinyonge huku kidogo kuna
Ngoja, wote kwa pamoja au mmoja mmoja?
Ikiwa wote kwa pamoja kwa
Yaani hiyo vipi mambo? Vipi wazee? Mi poa.
Williams, mbona jezi ya kimataifa umeiweka juu hapo, umevaa jezi ya mazoezi?
jezi ya kimataifa nzito. Jezi ya kimataifa nzito imeonyesha kwamba wachezaji ni kama nyingi wanamwekea nani meneja wa ufundi, lakini mimi nasema kwa meneja wa ufundi kule ni salama kabisa.
Sema hivi wanampa lawama nani wa matatu. So, meneja wa ufundi wa matatu.
Si ndo meneja wetu.
Sasa achana tu, yani hapa utoa umeneja, weka matatu.
Wanampa lawama meneja wa matatu.
Coach basi.
Kocha wa matatu anampa lawama, lakini ukiangalia lawama nyingi, mimi kwa upande wangu mimi nitazigawanya. Anastahili lawama kidogo, lakini lawama kubwa mimi zinaenda kwa upande wa wachezaji. Excursion, uwajibikaji.
Kwa tumpe mji, tumpe mji.
Tusimpe mji bado. Uwajibikaji uwanjani umepungua. Ukiangalia mchezo wa leo kwa asilimia 89 mtu ambaye alikuwa anapambana, naweza nikasema Morris Abraham peke yake anaonyesha kabisa anapambana. Lakini ukiangalia wachezaji wengine namna ambavyo wanakuwa na mpira, wakipoteza mpira, namna kuja kukaba inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi lawama kubwa mimi ni kwa upande wa wachezaji. Wachezaji wawili mimi ambao kidogo nimefurahia namna wao wachezaji. Beki anaye Lucien Delok ambaye unaonyesha kabisa ni beki mzuri pia na kwa Morris Abraham, lakini wakina Mpanzu, kwa sababu kwenye haya mashindano kama unapata nafasi nyingi na unashindwa kuzitumia unaenda kuondoshwa. Kama ambavyo mwanzo nadhani tuliongea nikawaambia namna gani ambavyo Simba tuna tabia ya kupoteza nafasi. Nafasi ambayo alipata mapema sana Morris Abraham, kuna nafasi nyingine Mpanzu alimpiga chenga mpaka golikipa. Yeye na lango akaenda akapiga nje. Kuna nafasi so anaingia tu, umepata nafasi tatu. Kama unapata mtu ambaye anakupa win-win situation, unaenda kuwin. Ukipata nafasi nyingi na ukapoteza kama Prince Dube kaka, kwenye haya mashindano inakuwa ni ngumu sana. Kipindi cha kwanza naona tulicheza vizuri sana. Kipindi cha pili baadaye kocha kufanya kama sababu eneo la kiungo, kumwacha Neo Maema, kumtoa Alassane Kante. Mimi ndo lawama yangu hiyo tu. Moja, kumwacha Neo Maema aendelee kuzimaliza dakika, lakini aliyekuwa anapaswa kabisa kuanza alikuwa ni
Huenda nini kilipungua ambacho kingepatikana Simba wangeondoka na matokeo ya pointi 3?
ubunifu tu kwenye eneo la katikati, kwa sababu kama una striker, hata kama Cristiano Ronaldo yuko mbele pale kwenye safu yako nzima ya ushambuliaji, kama uti wa mgongo ambao ni kiungo hawakupi pasi, kufunga inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusisha kiunganishi cha timu ni eneo zima la kiungo. Umeona mfumo wa leo kocha ambavyo alianza na mabeki watatu, viungo walikuwa wengi zaidi, walikuwa wanne na washambuliaji wa mbele watatu. Watu wengi wanalaumu kwa sababu wanasema kocha kwanza na striker eneo la mbele, lakini tukumbuke kwamba katika Simba watu ambao wenye magoli wengi ni viungo na beki. Kwa moja kwa moja unaona huu mfumo ambao alikuja nao kocha tena ulikuwa ni mfumo mzuri kutokana na wapinzani namna ambavyo wanaenjoy zaidi kwenye kuchezea mpira. Kipindi cha pili wakaja mistake ndogo ambayo imetokea, tukaenda kwenda kuruhusu goli. Tumepoteza alama tatu nyumbani ambazo ilikuwa ni alama muhimu. Inatakiwa tujipange sasa na kuangalia udhaifu ambao tumeuonesha siku ya leo, twende kwenye mechi ambazo zinakuja mbele. Sio wakati wa kumtafuta mchawi sasa hivi, kwa sababu kama tutamtafuta mchawi basi msimu huu hatuvuki katika hatua ya robo finali.
Kama mtamtafuta mchao.
Kama tutamtafuta mchawi hatuvuki katika hatua ya robo finali. Bado tuna mechi ngumu dhidi ya Stade de Malien ambao watu wengi wanasema ni kibonde, lakini ni timu nzuri kwa sababu imeenda ku draw ugenini kwa Esperance de Tunis. Tuna mechi ngumu dhidi ya Experience pia na Stade de Malien tarehe 30. Kwa hiyo nadhani tuangalie tu yale vitu ambavyo tumefeli navyo siku ya leo ili kusudi tukapate nguvu ya kwenda kupambana na wapinzani wengine, kwa sababu bado inatulazimu sasa hivi Simba tucheze, lakini wakati huo tunapocheza tunamuwaza mtu ambaye tunaweza tukapata pointi tatu ugenini na nyumbani. Ni ngumu sana kwa sababu kila mtu kwenye haya mashindano anategemea home, kila mtu anategemea nyumbani kwake. Stade de Malien naye ameshapiga hesabu kwamba tarehe 30 na kuja kuchukua alama tatu kwa Simba Sport Club. Kwa wachezaji wanatakiwa wakapambane. Tunayaacha Benjamin Mkapa, tunaweza tukasema leo haikuwa siku nzuri kwa upande wetu. Benjamin Mkapa imekuwa ni sehemu salama kwa wapinzani, mtu anakuja kutoka mbali, anachukua alama tatu, anaondoka. Tunaweza kusema Benjamin Mkapa kwa siku ya leo imetusaliti kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba wakicheza watani zetu leo mechi ya kesho inakuwa ngumu, lakini sasa hivi wao wako zao Guantanamo huko na wamewafunga wafungwa, wanaendelea kuwalinda.
Tumalizie tu. Kundi gani gumu kwa upande wako kati la Young Africans na la Simba kupitia hizi mechi moja baada ya kuchezwa?
Kwanza kundi la Simba bado linaendelea kuwa gumu, na hili naliongea mapema sana. Kama Simba tutazichanga karata zetu vizuri kwenye haya mashindano, anaweza akaenda Stade de Malien, anaweza akaenda na Esperance de Tunis. Watu ambao hawaimbwi na watu ambao hawasemwi wanaweza wakafanya maajabu. Mpira una maajabu yake, lazima kwenye football tuwe tunaupa mpira heshima yake.
Na tuseme kundi la Yanga ni jepesi.
Kundi la Yanga pia nao ni gumu kwa sababu wamepata alama tatu, bado pia wapinzani wake pia ambao wanacheza pia wanazitaka alama tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayepita tutampigia makofi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tunaweza tukasema Yanga pekee kwenye nchi hii Ndio anapeperusha vema bendera ya Tanzania kwa hatua ya kwanza, mechi za kwanza, kwa sababu yeye pekee anaonekana pekee ana ushindi. Azam amepoteza alama, Singida amepoteza alama, Simba Sport Club kama leo ndio hivyo, lakini tunasema kwamba huyu
Yani na maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
sio inalilahi wa inna la juni. Tunasema kwamba it is not over until it's over. Mawimbi ya bahari sio mwisho wa safari. Tunaye nahodha imara na kikosi chetu, tutafika tu safari japokuwa kwa ugumu mno. Naam.
Twende kwa leo peperusha bendera vizuri. Mzee wa mashuka. Simba walihitaji nini? Simba walihitaji nini?
Naomba nitolee bandiko.
Kwa bandiko?
Ananipa bandiko.
Yaani nakuvisha jezi unasema bandiko?
Hili bandiko. Amevaa jezi katoa bandiko. Kwanza kwangu mimi, kwanza pongezi ziende kwa Ahmed Ally.
Ongeza kwa lipi sasa?
Nampongeza Ahmed Ally kwa sababu alisema kabisa kwamba kama huna mategemeo ya kwenda robo finali haina haja ya kutengeneza jezi.
Kwa nataka kusemaje mapema?
Kwa pongezi ziende kwa Ahmed Ally kwa sababu alijua kabisa kwamba sisi hatuendi kokote. Niliongea toka mapema. Nikasema hivi kwamba baada ya mpira kuisha wataanza kutukanwa viongozi. Mangungu hatufai, si nana hatufai.
Tungeshinda
Mngeshinda angepongezwa Mo. Niliongea mapema. Nikasema kwamba hii mechi ya leo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba mbele yao nyuma yetu. Kwa hiyo yani kwamba ilikuwa ndo ilivyo. Kwa sababu ukiangalia mechi ya leo kabisa kabisa, hii ndo Simba ambayo sisi tunaijua.
Yaani hii ndio Simba unayojua wewe.
Hii Simba ndo tunaoijua, ila ile Simba nyingi
Ni Simba ya mganga au bila mganga hii?
hii hapa waganga wenyewe wamefeli.
Kwa ni Simba bila mganga.
Yaani ni Simba ya mganga lakini mganga mwenyewe kafeli.
Sawa.
Ila hii hapa ni ya ngapi? Ya kwanza eh?
Mechi ya kwanza.
Mechi inayofuata wanafungwa.
Wanafungwa tena?
Wanaenda Mali wanafungwa.
Na Stade de Malien.
Yaani paka huko wafungwe tena?
Yaani nakwambia hivi, unaweza ukashangaa kwenye ile kundi Simba ameondoka na pointi nyingi tatu.
Ni
Ambazo tutamfunga nani au tunakuta moja moja, draw draw.
Yaani unaweza ukadraw au kumfunga mtu mmoja tu.
Tatu. Kwa hatuta draw kwenye mechi zote, ni kufungwa fungwa tu.
Yaani na maana kwamba yani sasa yani hapa sisi
Usio kakataa maneno yako.
mechi za mtoano, we mwenyewe shahidi. Tulikuwa tukicheza wakicheza nasema Yanga kwa sababu anaanza.
Mlikuwa mkicheza mwaka gani?
Nisikilize, msimu huu juzi tu.
Juzi.
Kwenye mto, ndio maana nimesema kwenye mtoano.
Mtoano, aha.
Tulikuwa tukicheza nao wakicheza wanasema kwamba Yanga kaanza. Ndio maana mechi zetu zinakuwa ngumu. Kwa sababu William alishakuongea mechi ya mwisho ya kufuzu ile, akasema kwamba mimi mwenyewe shabiki niko hoi, mchezaji yukoje?
Ilikuwa ile Simba na Gaborone United, mechi ya hapa ile.
Mechi mnaenda kuangalia Coco Beach. Ambao walizuiliwa hakuna kuja uwanjani. Leo wameonyesha ustaarabu, wamewatukana wachezaji wao, wamewapongeza wachezaji wapi wa nje.
Tunaogopa viti kuvunja viti vipya vile baba. Unataka
Leo yani leo ndo upinzani walioonyesha, yani kitu kilichokiona yani walichokitengeneza kizuri, yani
ulichokifurahia?
chenye upinzani.
yani chenye yani wamewatukana yani wachezaji wao wamemaliza soka wanawapigia makofi afu wanawatukana wanawaziaki.
Fair play.
Kocha anapita pale, kocha matatu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwamba zile tatu zina mbinu 100 na ngapi, kwa hiyo sasa ndo katumia mbili, bado sijui ngapi. Kwa hiyo sasa ina maana hii tatu ametumia ngapi?
Leo alivaa shati ya mikono mirefu, tatua zikuonekana.
Ndio tatizo ndio lilipoanza.
Kwa hiyo ina maana alikuwa angalii kwamba mchoro wake unasema wachezaji inabidi wapite wapi.
Mashuka Simba usikatie tamaa. Kuna mechi moja tulianza
Mimi bwana nisikilize, mimi bwana naikatia tamaa. Kubali ukatae, mimi Simba naikatia tamaa.
Mimi nakukumbusha tu kuna mechi moja tulichezaga na Laji hapa, tulifungoga tatu mechi ya kwanza. Mechi ya pili tukasafiri tukaenda Oloya kule, tukaenda tukafungwa na Oloya ile Gine kule. Tukaja kufufukia sisi mechi ya tatu dhidi ya Vipers Uganda pale tukashinda kigoli moja, Enoki Inonga.
Sasa nisikilize nikwambie, wale walikuwa ni Waganda na wale walikuwa ni Wane. Sasa hivi huko kwenye nchi nyingine ambazo ni za mbali, ambazo ni nchi za mpira.
Kwa hiyo tulishinda Uganda kwa sababu karibu.
Kwa sababu karibu, kwa sababu unatembea hata kwa mguu. Lakini sasa wewe unaenda Mali. Mali ukiangalia kwamba Diarra anatoka Mali. Alafu nani yule mchezaji wetu tena mwingine anatoka Mali. Kwa hiyo maana wale Kouma anatoka Mali.
Kouma.
Kwa hiyo maana wale wanaweza kaongea na nisikilize basi, ndo sasa kwamba sio kushinda, kufungwa.
Kwa hiyo kutoka kwa wachezaji wenu Mali kuna husika nini na sisi kushinda?
Yaani hili naenda kwa sababu Diarra anaweza kapiga tu simu, jamani hao wabovu.
Ila kwa uchawi kama kwa Diarra, maana golikipa kwenda kununua tu gloves.
Wao. Kwa hiyo maana tayari hapo Mali wameshapoteza. Tutakuja kuyaongea mambo alafu dakika ya mwisho mtasema kwamba wewe ulikuwa, ila Simba kwa msimu huu. Ndio maana nimeanza kwamba pongezi ya Ahmed Ally kusema kwamba kama una uhakika wa kwenda robo final usitengeneze jezi.
Kwa hiyo wewe unaungana na kwamba Simba
Naungana na Ahmed Ally.
Bye bye.
Kuanza bila
Yani inaitwa kwa elini tutaonana, kwa elini tutaonana,
Kweli tutaonana
naimba William.
tutaonana mbinguni kwa Baba.
na mbinguni. Namsaidia ndugu yangu. Maana hii kanyimbo kote kote katahusika. Kwa elini, kwa elini. Wanaweza wakawa wao pia.
Kutoanza bila striker kwa meneja Pantev pengine ndio imepelekea haya ambayo yametokea kwenye dakika 90 dhidi ya Petro Atletico.
Hapana, kwanza kwa bila mshambuliaji sio kweli kwamba yaliyotokea haya kocha ameyataka. Kwa sababu tukiangalia kocha huyu Dimitar Pantev anausudu sana viungo. Kwa sababu ukiangalia mechi zote, rejea hata mechi ambayo tumeenda tumeshinda 3 kule na Nzingizini wale Hotspur. Tumeshinda goli 3, lakini kocha alianza hivi hivi na mfumo wao, yani kikosi ambacho alichoanza nacho kule hichi hichi, baadaye baada ya dakika 45 kutamatika ndo akaenda kumweka Kibu Dennis, akaenda akamweka Neo Maema, akaja akamwanzisha na Soa. Ndio tukapata matokeo ya 3 dhidi ya JKT juzi tu kwenye ligi. Ameanza na kikosi hichi hichi, baada ya kufanya sabu ndo watu wanaenda wanapindua matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa sababu imetokea na kocha analaumiwa baada ya matokeo mabaya, hawalaumiwi mchezaji. Lakini mimi kwa upande wangu na kwa jicho langu shida ipo kwa upande wa wachezaji, lakini sio kwa upande wa kocha, kwa sababu kocha alichokifanya amekifanya kwenye uwanja wa mazoezi, ndio hicho hicho amekuja kukifanya hapa. Kwa hiyo shida ni uwajibikaji kiwanjani kwa asilimia 89 uwanjani wachezaji hawapambani, wachezaji wanakimbia katika eneo dogo sana, tofauti kama ambavyo nimekutajia hapa, wachezaji ambao wanakimbia kwenye eneo kubwa, nimemzungumzia Morris Abdullah peke yake. Kwa hiyo shida kubwa, wachambuzi, mashabiki tunaenda sana kwa kocha kwa sababu timu haijapata matokeo. Lakini wakati mwingine kumlaumu kocha pia unapunguza, yani unaonesha kabisa kwamba tumepata sehemu pa kuegamia, shida ni kocha, lakini viwango vya wachezaji ndio shida kubwa.
Kwa ina maana hapo kwanza kitu kimoja hapo, muache kuwang'ang'ania wachezaji ambao wanataka kuondoka afu nyewe mnawazuia. Kitu kinachowazuia wachezaji wapo wengi tu.
Kama nani?
Kuna wachezaji
Mmoja tu. Mmoja tu kwa faida ya mtazamaji.
mmoja kwa mfano kama Mpanzu. Mpanzu alitaka kuondoka, mkamzuia. Kibu Dennis alikuwa anataka kwenda wapi huko, mkamzuia.
Alikuwa anataka kwenda sisi hatukumwacha Kibu Dennis akaenda kufanya majaribio Marekani ndugu yangu, mpaka akachelewa pre-season.
Ndio maana nakwambia alitaka kuondoka kwa hiyo ina maana kwamba hawa kilichowakosti ni kuwazuia wachezaji wao.
Simba hatuna tabia ya kuzuia wachezaji.
Kwa hiyo lakini mimi nasema hivi, haina shida kwamba yatapita
Nita yana
Shukrani,
yana mwisho.
mwisho.
shukrani kwako Williams pamoja na mzee wa mashuka.
Amina, amina.
Shukrani sana.